SPRITE BBALL KINGS TV Show.
Inadhaminiwa na Sprite, kiu yako kwanza.
Karibu tena kwenye SPRITE BBALL KINGS TV show. Nasema SPRITE BBALL KINGS, oh yeah. Leo katika kurejesha heshima ya mpira kikapu, leo bana na kupeleka mpaka Tabata Segerea, na huku na wakuta wana wa God with Us, moja ya timu bora kabisa kikapu, na nimekuja kupiga nao story na maujuzi yao kuhusiana na basketball. Unachopaswa kufanya ni wewe relax tu hapo hapo na mkononi ukiwa na Sprite yako baridi, mambo yanakuwa yote ni fresh, unapata hapa hapa. So fanya shout out kwa EastAfricaTV na East Africa Radio ni SPRITE BBALL KINGS. Karibu wanangu, fresh. Sasa baada ya kufika nilijionea mengi sana kwa wana hawa wa God with Us, na kama kawa kama dawa nataka nikuoneshe na wasikie pia wana hawa wa God with Us yale mastori tumepiga kuhusiana na SPRITE BBALL KINGS na basketball Tanzania. Wao unalifahamu hili, usisahau kabisa mshikaji wangu rasmi kabisa kukata kiu yangu ni moko tu hapa Bongo na Afrika ya Mashariki, mimi namuita Sprite, na yeye ndo anasababisha hii heshima ya mpira ya kikapu kitaani iwepo kinoma noma.
Kwa majina naitwa Isaac Mshanga, nacheza nafasi ya shooting guard. Timu yetu ya God with Us ni timu ambayo inatokea katika eneo la Tabata Segerea, ambayo ni timu ambayo tunaita Segerea Basketball Club. Ni klabu ya Segerea ambayo matangazo yalivyotoka ya Sprite tumekuja kufanya kutoa katika watu ambao walikuwa idadi iliyokuwa inahitajika, tukachukua pamoja na hao ambao ni vijana ambao wanatokea hapa hapa. Kifupi ni kwamba God with Us ni vijana ambao wanapatikanika Segerea Basketball Club. Kwa hiyo Sprite kama Sprite walipotangaza ya kwamba kuna shindano la Sprite, tukajiorganize vijana kama vijana wa kutoka hapa ambao ni wengi tunafahamiana kutoka hapa hapa. Kwa hiyo tukajiorganize wenyewe vijana 10, na kama mashindano yalivyokuwa yanataka tukamteua mwenzetu mmoja kama captain ili aweze kwenda kufuatilia hizo fomu. Kwa hiyo alichofanya ni kufuatilia fomu hizo zote, tukaweza kuingia kwenye mashindano, mchuano wa hatua ya awali tukapita, lakini pia hatukuweza kutolewa kwenye 16 bora, tukawa tumetolewa na kwa Sprite, kwa mashindano ya Sprite. Kiukweli ni imeamsha hisia mpya ya mchezo wa basketball. Kwa sababu mimi niko kwenye game kwa muda mrefu sana, toka mwaka 94 niko kwenye game. Kwa hiyo nafahamu game ilikuwaje ya basketball, imeendaje mpaka sasa ambako imefika. Kuna wakati ilipotea baada, tunazungumza baada ya marehemu Mbamba kufariki na vitu kama hivyo. Sprite walikuwa wanaingia baadaye, nakumbuka kuna matamasha yalikuwa yakiendelea vile vile kipindi cha nyuma kama Mabonanza, ikawa imesimama, lakini kwa kuirudisha sasa hivi ni kwamba imeleta hisia mpya ya mchezo wa basketball. Iko dhahiri, hata ukiangalia final ambayo imefanyika ya TMT na Mchenga, unaiona kabisa mwamko ulikuwaje, kwa sababu kikapu ni kama kinarudi kwenye hadhi yake ambayo ilikuwa zamani. Mimi ambaye nilikuwepo kwenye game siku nyingi, naiona kabisa ni kitu ambacho kinarudisha mchezo kwenye nafasi yake. Kwa hiyo naamini kama wataendelea hivi tutafika mahali ambako, kwa sababu inaleta na vile vile watu kuendelea kujifua, kwa sababu baada ya mashindano kuisha bado vijana wanafanya mazoezi wakijua ili zoezi linaendelea, wakitegemea na zawadi ambazo zikiendelea kutolewa wakitegemea zitaongezeka pia.
Kwa majina naitwa Simon Joe Mirondo, ni captain wa God with Us. Kwenye uwanjani nacheza kama shooting guard ama point guard. Kiukweli mashindano ya SPRITE BBALL KINGS yalikuwa mazuri. Sisi kama God with Us tulianza hatua ya kwanza, tulipata walkover kwa sababu timu tulikuwa tunacheza nayo ya Oilers haikutokea. Mechi ya pili tukacheza na TMT, walituzidi eneo dogo, Ambalo yaani walituzidi sehemu ndogo ambayo ilitokana na sisi wachezaji wetu kutotimia, pia tulikuwa saba, kwa hiyo ikabidi tu change plans kulingana na ile game. Kwa hiyo hicho ikasababisha tufungwe vibaya vibaya sana, na hiyo kitu kimetuumiza, ndio maana tunafanya mazoezi kuanzia leo mpaka siku ya mashindano. Kwenye michezo, kwenye hii mashindano ya Sprite BBall Kings, kitu kipya nilichokiona cha kwanza, amsha na msisimko wa mashabiki, kwa sababu mashabiki walikuwa wengi. Ukiangalia na ni mara chache sana basketball Tanzania ikawa na mashabiki wengi kiasi kile. Kwa hiyo inaonekana kwamba nimepata kitu kwamba inawezekana basketball ikafika mbali kama tukiwekeza na tukazidi kuweka vitu vingi kwenye mchezo, tutafika mbali zaidi kama kuzidi soka, hata kuzidi michezo mingine yote duniani.
Kwa jina naitwa Hassan Juma, ni mchezaji wa God With Us, nacheza position ya shooting guard. Katika mashindano ya Sprite BBall King yalopita, nilishiriki nikiwa na timu ya God With Us na tumejifunza mambo mengi. Kuna mashindano tumejifunza vitu vingi ambavyo vimetufanya tuweze tushindwe kupanda kwenda juu kuendelea, tukaishia nafasi ya 16 bora. Kuna vitu ambavyo tumejifunza ambavyo mnaona kama sasa hivi hapa tupo tunafanyia mazoezi, tuweze kupractice ili mashindano ya mwakani tuweze kupanda juu zaidi zaidi hapo na hatimaye tuweze kuwa mabingwa. Vitu visababisha tushindwe ni lack of communications, ambapo hatukuwa na teamwork nzuri kama timu zingine ambazo zilikuwa na teamwork nzuri, zilikuwa zinafanya mazoezi vizuri pamoja, lakini sisi tulikuwa na muda mchache sana kufanya mazoezi pamoja as a team na kumake chemistry.
Utulivu, yani utulivu kwenye mchezo, kwa sababu mnacheza game ya kwanza mmepigwa, unarudi kuangalia wapi tumejifunza, sababu wote ni wachezaji ambao tayari nawafahamu, wana experience pia ya mchezo. Kwa hiyo tunafenyeje? Ni kuweka hadi kwenye effort, kufanya yani kuweka hadi kwenye makosa ambayo mlikuwa mmeyafanya, na ndicho ambacho nilikuwa nakiona, kufocus kutaka kuweza kushinda kwenye huo mchezo, na kama mpaka kuja kutaa ile game ya kufika, natakiwa kucheza game ya tano ambayo ilikuwa ni 4 kwa 4. Kiukweli yani ni watu ambao walikuwa wako determined kweli, yani kwamba mimi nataka ushindi. Hata finali ukiangalia unaweza kuona ilikwenda mpaka overtime, kwa sababu kila mtu alikuwa yuko determined na wako focused. Kwanza kabisa discipline. Discipline ya mchezaji individual. Tukizungumza discipline, ni wewe mwenyewe, kwa sababu umeshajitambua kama mchezaji. Umejitambua kama mchezaji kwa maana kwamba muda wako wa mazoezi, kwa sababu mpaka sasa kikapu chetu mchezo kiujumla, ukiachilia football wenzetu, ni kama mchezo wa ridhaa tu. Kuna issue ya maisha ya shule na vitu vingine, kwa sababu wengi ni wanafunzi. Discipline kwa maana ya kupanga ratiba zako za shule, ratiba za nyumbani na ratiba za mazoezi pia. Na kwa sababu unaupenda mchezo, huna namna, kwa sababu usipofanya mazoezi hakuna namna ambayo unaweza ukaonekana, kwa sababu mazoezi hayaongopi. The only way ya kufanya wewe uweze kufanya vizuri ni kufanya mazoezi. Mazoezi kwa maana kwenye basketball yako mengi, utafanya handles, utafanya shooting. Pata muda wako wa kufanya individual, achilia mbali ya mwalimu, ya kwako mwenyewe. Ukimaliza hapo uje mazoezi ya fiziki, kwa sababu ukiwa mzuri kwenye skills za fiziki hauko vizuri, bado utakuwa hauna mchango mzuri pia.
Sisi tunavyojiandaa, tulijiandaa toka tulivyotolewa tulikuwa tushaanza kujiandaa, na mimi nachoweza kusema mwakani God with Us watakuwa washindi. Tunafanya mazoezi kama unavyoona kila siku, tunazidi kuweka vitu ambavyo tutavitumia msinini ujao. Kwa hiyo na tunajua ijao itakuwa ngumu sana kwa sababu timu nyingi zitaanza kujiandaa mapema. Kwa hiyo na sisi tunaweka nguvu zetu sana ili tuje kutoa kitu bora sana na tuweze kuwa mabingwa. Mimi ninavyoona Sprite BBall Kings Iwe iongeze tu number of players kwenye teams, iwe fike mikoani sehemu nyingi, ili teams ziwe nyingi, wachezaji wapatikane wengi kutoka sehemu mbalimbali. Hiyo itavutia sana kwa sababu tutakuwa tunaona sura mpya na basketball itakuwa na zawadi ziongezeke, kama jezi zilikuwa zinaanza kutolewa robo finali zianze hata hatua ya 16, ili watu wengi wazidi kupata vitu na zidi kupata mwamko wa kucheza basketball.
Kitu ambacho ningependa kione kipo katika mashindano yanayokuja ni, naweza nikasema tumie njia ya defense ambayo sio ile tulikuwa tunatumia mwanzo, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunatumia defense ni man to man. Tupewe nafasi ya kutumia defense yoyote ambayo sio defense moja. Tunaweza tukacheza zone, tukakaba vyovyote. Of course kuna wachezaji wengi wana lack of, wengine hawana pumzi, kwa kucheza ile one on one wanakuwa wanashindwa. Finali nilifuatilia kwa game moja, sifuatilia game zote. Kama mchezaji niliona vitu vingi sana. Kuna wachezaji ambao wanafanya mazoezi sana kwa moyo wao wote, wanajituma. Na of course kwa timu iliyoshinda ni kweli wamejituma sana. Nimeangalia tangia mwanzo wa mashindano ni timu ambayo watu wengi hawakudhania kama itafika pale ilipofika. Wamejituma sana mpaka wamefika pale. Kitu kifanyike kukuza basketball Tanzania ni watu wapewe nafasi, haswa madogo under 18 wapewe sana nafasi. Unajua hapo mwanzo hapakuwa na madogo wanapewa sana nafasi, lakini sasa hivi naona kipaumbele kingi sana kimekuja kwa watoto ambao wapo under 18. Nadhani ni jambo zuri zaidi.
Kwa jina naitwa Dennis Anton, ni mchezaji wa Segerea Basketball Club au God with Us. Fainali haikuwa rahisi kwa sababu mwanzoni watu wengi kwa mtazamo wa wachezaji mmoja mmoja na zile timu ni kwamba walikuwa wanaweza wakaona kwamba mchenga ilikuwa ni obvious wanaweza kachukua tu kirahisi kwa kupigwa sweep, kwa kushinda kwa sweep, lakini watu wale nani TMT walijaribu kuonesha kwamba mchezo wa basketball uko tofauti kwa sasa, kwa sababu walijitahidi wakarudi game zote mbili, ikaenda ikatai, watu wakaenda final game 5 kama sikosei, sio? Kutokana na experience yangu ya kikapu, mostly tumecheza mechi nyingi, mazoezi, naamini game nyingi, kwa hiyo tunapata experience. Labda cha ziada ni kwamba tuongeze kwenye swala zima la uwekezaji kwa vijana wadogo, ili waweze kukuza mchezo wetu. Otherwise serikali inajitahidi kwa nafasi yake kwa sasa, tunaona juhudi zinaonyeshwa, wanajitahidi kujitolea japo kwa kiasi fulani, lakini jitihada zinaonekana. Juhudi zinahitajika sana sana kwa serikali, kwa sababu sasa hivi mchezo wa kikapu umekuwa sio kwa Tanzania tu, umekuwa ni kiulimwengu. So cha zaidi ni kuongeza jitihada za kuongeza viwanja. Vijana ni wengi, wana hamasa ya kucheza, watoto wadogo wana hamasa ya kucheza. Kwa hiyo tukianzia huku chini tunaweza tukakuza kiwango chetu cha basketball kwa hapo baadaye. BBALL Kings iliyopita, kwanza tulipenda ile hali ya ushindani, japo ilikuwa ni kwa baadhi ya timu, sio kwa timu zote. Pili, mwanzoni kabisa kulikuwa na changamoto ile kwamba ya upangaji wa ratiba, sio kwa huyu anapangiwa na huyu, sometimes huyu anakutana na walkover, hakuna wale kuja, anaenda kwenye round nyingine, timu yake ni dhaifu, so timu ngumu huku zinatolewa, ushindani unapungua. So labda hii ingeanza kwa BBALL Kings ijayo, wangeanza Sprite BBALL Kings ijayo wangeanza kwa kucheza kwa ile wale Labda tuseme top 8 waliopita wakakaa peke yao, alafu wakaanza huku chini kwa ajili ya mchujo, then tukaja kupata timu ambazo strong, na nahisi kwamba Sprite BBall Kings ya msimu unaofuata itakuwa nzuri zaidi. Sprite na EATV, cha kwanza tunashukuru kwa kudhamini mchezo wetu, kwa kujitolea. Sio mara ya kwanza, ni miaka mingi mimi toka nimeanza kucheza basketball naisikia Sprite na East Africa. Tunawapa big up sana, tunashukuru, waendeleze kupenda na kuthamini mchezo wetu ili kutufikisha katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine ya mafanikio zaidi.
Sprite East Africa TV na Radio, of course tunashukuru kwa kuleta mashindano ambayo yanakuza mchezo wa basketball Tanzania. Of course haya mashindano yameleta changamoto kubwa sana. Tumeona vipaji vingi kutoka sehemu mbalimbali. Na of course yaendelee, yafike, yasiishie Dar es Salaam tu, yafike hata Mwanza, Arusha, Mbeya, yaende sehemu mbalimbali zaidi.
Mimi ombi langu kubwa, kwa sababu mchezo wetu wa kikapu unasimamiwa na Chama cha Mpira wa Kikapu Tanzania kwa maana ya TBF, pamoja na kwa Dar es Salaam kwa maana ya basketball yani ya Dar es Salaam BD. Ombi langu mimi ni communication. Nikianza kwenye uongozi, communication kwa maana ya BD pamoja hivi vyama vyote vya michezo. Communication kwa sababu wachezaji wetu ni wale wale. Ni wale wale kwa maana kalenda ya mashindano ifahamike kutoka Januari to December kwamba kuna nini na nini ambacho kwenye mchezo wa basketball kinatakiwa kifanyike, ili iweze kusaidia pia hata wadhamini kama Sprite anataka kuinject tournament yake, lazima aangalie ile kalenda ikoje. Kalenda inasema kuna mashindano hapa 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 hapa. Hii loophole ambayo inaonekana hapa naweza nikaitumia kwenye kuweka mashindano yangu. Hiyo itasaidia pia kwa sababu wachezaji ni wale wale, kuepusha ile back to back. Mchezaji huyo huyo anacheza RBA, mchezaji huyo huyo atatakiwa kucheza Sprite. Mchezaji huyo labda kuna tournament nyingine imetokea, labda mdhamini mwingine naye ameingia. Kwa hiyo ile kalenda ikitoka itatusaidia mno, yani kuweza kwa wadhamini na wao kuweza kujua ni wapi wanaweza wakasaidia mchezo wetu.
Ni kwamba naomba wachezaji wenzangu kama mimi wajitume, wafanye mazoezi kwa moyo wote. Of course mazoezi yanalipa.
Ombi langu kubwa, bado tunawahitaji. Yaani tunawahitaji kuliko vile ambavyo wao wanafikiri. Kwa sababu kama hivi wameanza, watu bado tunawategemea, kwa sababu sisi wengine sawa umri umeenda, lakini najua kuna hawa madogo ambao bado wapo na wanaokuja, itasaidia sana kuweza kuleta motisha kwenye mchezo huu. Lakini pili, kama hivi vipindi ambavyo vinaendelea pia. Kama nakumbuka ITV walikuwa wakionyesha kipindi kile mimi nacheza, kabla ya kwenda uwanjani saa 8 unaangalia mchana pale. Unaangalia ile tamasha la michezo, wanaonyesha zile highlights za NBA, ina kuinspire mno. Kwa hiyo inapokwenda hivi inaleta inspiration kwa watu hata kuangalia, kwa mfano kama kwenye kipindi kama hivi inaonyeshwa na mwisho wa siku wanaonyesha na highlights za wenzetu NBA zilikuwaje, highlights za kwetu, inaleta motisha kwa wachezaji kama wachezaji pia.
Kitu cha mwisho mimi napenda kuwashukuru na napenda kuwashukuru sana EATV, EA Radio na nini nzima kwa jinsi wanavyofanya, wanavyozidi kuinua mchezo na Sprite wanavyofanya mchezo unakuwa, unajulikana sehemu nyingi, unapata simu kutoka sehemu mbalimbali, nakwambia unashiriki, unashiriki. Kwa hiyo inaonekana message inafika kwa watu wengi. Kwa hiyo tunaomba wasivunjike moyo, wazidi kufanya hivyo, wazidi kuongeza mashindano mengine, wadhamini vitu vingi ili mchezo uzidi kukua.
Asante sana kwa kuitizama Sprite BBall Kings kupitia TV yako. Umesikiliza sauti nzuri yenye bashasha Malik Afifi, Frida Amani Instagram pale ndo tena kufuata Frida Amani Official. Mimi naenda kukutana tena Saturday nyingine, lakini shout out kwa watu ambao wananifanya niongee kibabe kinoma noma, nazungumzia Sprite, kwa sababu bila wao watu usingekuwa unaangalia TV hapo una kinywaji cha Sprite. Baba Lai vipi wewe? Mama Lai ni aje? Kunywa Sprite. Shout out kwa East Africa TV, East Africa Radio kwa kuendelea kuirudisha ile heshima ya mpira wa kikapu kitaani. Piu piu.
BBall Kings TV Show.
Inadhaminiwa na Sprite, kiu yako kwanza.